Feruz, kwako uhali gani kaka?
Salama bwana.
Uko vizuri mzee?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanaenda? E bana, wewe ndio mtu pekee ambaye bado unauona ubora wa Young Africans kutoka wekundu wa Msimbazi Simba. Walau tuangazie kwenye game yao kisha tumalizie kwenye game yako. Umewatazamaji Young Africans ambao walikuwa pungufu kwa dakika ya 22 ya mchezo ambao walipokea kadi nyekundu, lakini karibuni 80 kwenda 90 zote wameweza kustahamili pressure ya mchezo na wameondoka wakiwa wamefungwa bao moja.
Unajua mimi niliuangalia vizuri ule mchezo. Unajua mimi nimeangalia tofauti na watu wengine wote ambao waliweza kuona mchezo. Ule mchezo yule bwana kweli amestahili kushinda, na kilichomfanya astahili kushinda ni Gamondi alishindwa kuchanga karata zake vizuri. Wajua mimi sina taaluma sana ya ukocha ya nani, lakini kuna kitu nilikiona pale nikasema kwamba huyu Gamondi kama atashtuka kipindi cha pili, maana pale unajua kuna abiria watatu mle ndani ya uwanja, kuna Chama, kuna Aziz Ki na kuna Dube. Wale huwa mara nyingi wanakuwa ni abiria. Katika abiria watatu nikasema huyu mmoja kidogo ana akili ya kuwa mjanja mjanja, kwa sababu hata iko zake Simba ulikuwa kama umuoni, lakini ghafla akiibuka anakupa madhara. Nikasema huyu kipindi cha pili anatakiwa amwache. Ila sasa pale huyu Aziz Ki na mwenzake nani huyu inabidi watokezeke nje pale, amuingize Mzize, amuingize Pacome. Hii game anaweza akaimaliza. Ni kama wazo yangu, lakini kama nimefikia baada ya kuiona jinsi Azam wanavyocheza mfumo wao na jinsi Yanga wanapoteza zile nafasi kile, kwa sababu ilikuwa zikienda pale Dube anapoteza kirahisi sana nguvu, anamtoa haraka sana kwenye nani. Nikaona kiingizwa watu wawili alafu Chama akabaki, kwa sababu ni mjanja mjanja sana wa kujibia, anaweza akafanya jambo lote. Lakini ikawa tofauti na yale mawazo yangu, kocha akafanya vile hivyo alivyotaka kufanya. Baada ya kufanya vile nikashukuru Mungu alivyomuingiza Shido Kabule na mwenzake nani, nikashukuru Mungu akasema kumbe yote dua Mungu huwa anasikia. Kwa sababu nilijua kwa bado siamini. Umeona, yani kipindi cha pili nikasema kama atamuingiza wao basi maana yake kumfikia Yanga itakuwa ni ngumu. Lakini alipoanza kuwaingiza wale wengine, yule mwingine yuko zake hivi.
Duke pamoja na Kibabage.
Sasa Kibabage mwenyewe yuko zake hivi, mpira wote ajui yote mtihani kwake. Ilikuwa inapotea.
Ni kweli kabla ya kadi nyekundu kutoka kwa Boka kulikuwa kuna vuja zaidi na Azam Football Club waliweza kupatumia kama mwanya wao kulifikia goli la.
Ni sahihi. Na ndio maana kwamba alikuwa na hata ukiangalia alikwenda kufunga alitokea kule kule na alikuwa anakimbiza naye yule yule mpaka anaingia na mkokota mpaka anaingia zake ndani na kufunga lile goli.
Aliumia mechi dhidi ya Singida Black Stars. Pengine ile ilikuwa ni sehemu ya mwalimu hana namna ya kufanya zaidi ya kumlazimisha kucheza, aliyakuwa majeraha pengine labda hayakuwa yamekaa sawa.
Hapana. Kwa sababu mimi sina imani hiyo kama kwamba eti ule mchezo ulikuwa ni mkubwa kiasi cha kwamba umchezeshe mchezaji ambaye ni majeruhi. Inawezekana kwamba mchezaji alisema niko zangu fiti kwa ajili ya kucheza na madaktari kwamba wakathibitisha, ndio maana amecheza ule mchezo. Isipokuwa kuna wakati mwingine kuna siku mbaya kazini huwa inatokea, lakini mimi bado sitaki kuamini kwamba kuna ubora kwake umepungua. Umeona? Kwa sababu hata wale ukiangalia Azam kwanza jana watu wengi wamechana, juzi watu walichana mikeka wengi tu. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo.
Chana mkeka.
Yani nikiwa kwa sababu siku
Kumbe unaikubali Yanga kwa sababu inaku mkeka wako
yani nikiipa mimi sinakuwa na hakika wa kula. Umeona? Yani mimi nikiipaga ile haijawahi kuchana, kwa mara ya kwanza juzi imenichania mkeka.
imekufanyia mkeka. Ni bei gani mkeka?
Juzi hapa nimeweka 60.
Yaani umeweka 60,000 au kwamba ulikuwa upokee 1000 imechanika?
Nimeweka 60. Imekwenda.
Yaani hiyo 60,000 ulikuwa umeibetia Young Africans
Yenyewe tu kama yenyewe tu. Kwa sababu nilikuwa na uhakika.
ilikuwa inatoa shilingi ngapi?
Haya, ilikuwa inatoa mzigo mzuri kidogo.
Kwa 60,000 imeenda.
Imetembea na
Kwa wewe unaumia kwa Young Africans kufungwa mkeka kuchanika au unafurahia?
kwa upande mwingine kwa kweli siku yao, kwa sababu niumie langu. Unajua la sasa hivi ni ngumu. Kwa kweli nilitukana sana sababu nilikuwa nategemea kwamba watanipa matokeo ili mimi niweze kupata hela. Lakini kwa upande mwingine nikafurahi. Unajua kilichonifurahisha mimi sio Azam kumfunga Yanga. Kilichonifurahisha mimi nilikuwa ninawaza zile gap za pointi 5 na zipunguzaje? Lakini nashukuru Mungu zimetoka 3 tayari, imebakia 2. Hizi 2 Mwenyezi Mungu akijalia raundi ya pili sasa inayokuja sasa. Kama nitachanga vizuri karata zangu naweza kwenda kumfunga katika hizi 2, maana napata 3 nitamzidi pointi 1.
Bana Konde Boy, ni aje baba?
Mimi nashukuru nimeamka salama kabisa.
Uko vizuri mzee?
Nipo vizuri na ninawapa Azamu hongera kwa sababu wamefanya kitu kikubwa ambacho Simba yeye hawezi kukifanya.
Ndio maana uliponihoji juzi nilikwambia timu tatu au mbili ndio zinagombea ubingwa, Yanga, Singida na Azamu. Na nikakwambia tena mechi ya leo tunaweza kufungwa au tukatoa draw au.
Au mkafunga
Wajua mimi sina taaluma sana ya ukocha ya nani, lakini kuna kitu nilikiona pale nikasema kwamba huyu Gamondi kama atashtuka kipindi cha pili, maana pale unajua kuna abiria watatu mle ndani ya uwanja, kuna Chama, kuna Aziz Ki na kuna Dube. Wale huwa mara nyingi wanakuwa ni abiria. Katika abiria watatu nikasema huyu mmoja kidogo ana akili ya kuwa mjanja mjanja, kwa sababu hata iko zake Simba ulikuwa kama umuoni, lakini ghafla akiibuka anakupa madhara. Nikasema huyu kipindi cha pili anatakiwa amwache. Ila sasa pale huyu Aziz Ki na mwenzake nani huyu inabidi watokezeke nje pale, amuingize Mzize, amuingize Pacome. Hii game anaweza akaimaliza. Ni kama wazo yangu, lakini kama nimefikia baada ya kuiona jinsi Azam wanavyocheza mfumo wao na jinsi Yanga wanapoteza zile nafasi kile, kwa sababu ilikuwa zikienda pale Dube anapoteza kirahisi sana nguvu, anamtoa haraka sana kwenye nani. Nikaona wakiingizwa watu wawili alafu Chama akabaki, kwa sababu ni mjanja mjanja sana wa kujiibia, anaweza akafanya jambo lote. Lakini ikawa tofauti na yale mawazo yangu, kocha akafanya vile hivyo alivyotaka kufanya. Baada ya kufanya vile nikashukuru Mungu alivyomuingiza Shido Kabule na mwenzake nani, nikashukuru Mungu, akasema kumbe yote dua Mungu huwa anasikia. Kwa sababu nilijua kwa bado siamini. Umeona, yani kipindi cha pili nikasema kama atamuingiza wao basi maana yake kumfikia Yanga itakuwa ni ngumu. Lakini alivyoanza kuwaingiza wale wengine, yule mwingine yuko zake hivi.
Boke pamoja na Kibabage.
Sasa kibabage mwenyewe yuko zake hivi, mpira wote ajui, wote mtihani kwake. Ilikuwa inapotea.
Ni kweli kabla ya kadi nyekundu kutoka kwa Boka kulikuwa kuna vuja zaidi na Azam Football Club waliweza kupatumia kama mwanya wao kulifikia goli la.
Ni sahihi. Na ndio maana kwamba alikuwa na hata ukiangalia alikwenda kufunga alitokea kule kule na alikuwa anakimbiza naye yule yule mpaka anaingia na mkokota mpaka anaingia zake ndani wanakufunga lile goli.
Aliumia mechi dhidi ya Singida Black Stars. Pengine ile ilikuwa ni sehemu ya mwalimu hana namna ya kufanya zaidi ya kumlazimisha kucheza aliyakuwa majeraha pengine labda hayakuwa yamekaa sawa.
Hapana. Kwa sababu mimi sina imani hiyo kama kwamba eti ule mchezo ulikuwa ni mkubwa kiasi cha kwamba umchezeshe mchezaji ambaye ni majeruhi. Inawezekana kwamba mchezaji alisema niko zangu fiti kwa ajili ya kucheza na madaktari kwamba wakathibitisha, ndio maana amecheza ule mchezo. Isipokuwa kuna wakati mwingine kuna siku mbaya kazini huwa inatokea. Lakini mimi bado sitaki kuamini kwamba kuna ubora kwake umepungua. Umeona? Kwa sababu hata wale ukiangalia Azam kwanza jana watu wengi wamechana, juzi watu walichana mikeka wengi tu. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo.
Chana mkeka.
Yani nikiwa kwa sababu siku
Kumbe unaikubali Yanga kwa sababu inaku mkeka wako
yani nikiipa mimi sinakuwa na hakika wa kula. Mwanzo yani mimi nikiipaga ile haijawahi kuchana, kwa mara ya kwanza juzi imenichania mkeka.
imekuchania mkeka. Bei gani mkeka?
Juzi yani. Hapa nimeweka 60.
Yaani umeweka 60,000 au kwamba ulikuwa upokee 1000 imechanika?
Nimeweka 60. Imekwenda.
Yaani hiyo 60,000 ulikuwa umeibetia Yanga
Yenyewe tu kama yenyewe tu. Kwa sababu nilikuwa na uhakika.
ilikuwa inatoa shilingi ngapi?
Haya, ilikuwa inatoa mzigo mzuri kidogo.
Kwa 60,000 imeenda.
Imetembea na
Kwa wewe unaumia kwa Young Africans kufungwa mkeka kuchanika au unafurahia?
kwa upande mwingine kwa kweli siku yao, kwa sababu niumie langu. Unajua la sasa hivi ni ngumu. Kwa kweli nilitukana sana sababu nilikuwa nategemea kwamba watanipa matokeo ili mimi niweze kupata hela. Lakini kwa upande mwingine nikafurahi. Unajua kilichonifurahisha mimi sio Azam kumfunga Yanga. Kilichonifurahisha mimi nilikuwa ninawaza zile gap za pointi 5 nazipunguzaje? Lakini nashukuru Mungu zimetoka 3 tayari, imebakia 2. Hizi 2 Mwenyezi Mungu akijalia raundi ya pili sasa inaokuja sasa. Kama nitachanga vizuri karata zangu naweza kwenda kumfunga katika hizi 2, maana napata 3, nitamzidi pointi 1.
Eh bana, Konde Boy ni aje baba?
Mimi nashukuru nimeamka salama kabisa.
Uko vizuri mzee?
Nipo vizuri na ninawapa Azamu hongera kwa sababu wamefanya kitu kikubwa ambacho Simba yeye hawezi kukifanya. Ndio maana uliponihoji juzi nilikwambia timu tatu au mbili ndio zinagombea ubingwa, Yanga, Singida na Azamu.
Naam.
Na nikakwambia tena mechi ya leo tunaweza kufungwa au tukatoa draw au tunapocheza na Simba hawachezi mpira wa kiume, wanacheza mpira wa kisichana sana.
Au mkafunga.
Sasa mtu yoyote anayecheza na Yanga akacheza mpira wa kisichana anaumizwa. Sasa kwa maana hiyo Azamu nawapa hongera, Na baada ya kufungwa lile goli, kwa kweli kama nilitafuna mwarobaini, kweli kufungwa kunauma. Hawa watu wa Simba wanavumilia. Na inawezekana katika watu wa Simba wengi ni mataila, lakini hatuwajui.
Kwa nini?
Kwa sababu nilipofungwa juzi na Azamu mpaka nafika dakika 80 mdomo mzima ni mchungu kama nimetafuna mwarobaini. Nikajiuliza, sasa hawa wanaofungwa mara 4 na Yanga inakuwaje?
Kama wewe ndio msimu huu mara yako ya kwanza
Mara yangu ya kwanza nimefungwa na Azamu, ambaye Azamu sio mtani wangu. Najua kufungwa na mtani nauma sana. Na siku kama nikifungwa na Simba sijui itakuwaje. Mimi nikajiuliza hawa watu wana uvumilivu gani? Ndio maana hata wale wazee wakachanganyikiwa, mara wanataja sanda, mara wanataja kitu hii. Wale wazee mimi mpaka leo naombea radhi, tusiwalaumu. Wale walichanganyikiwa na mfumo wa kufungwa na Yanga. Tunaombea radhi, walichanganyikiwa tu.
baada ya kufungwa ndio umeelewa.
Yaani nimejua kuwa kweli kufungwa kunauma. Mimi kwanza nawapa hongera Simba kwa kuwa na moyo wa uvumilivu. Na nawapa hongera nyingine, wajitahidi na wao wafungue password. Na password wasababishe Yanga wapate kadi ya nyekundu, labda wanaweza kupata ushindi.
Kwa hiyo bila Yanga kuwa pungufu kupata matokeo ni ngumu.
Wakiwa wametimia, kwa kweli kupata matokeo ni ngumu, sababu hata Azamu alitumia ile nafasi ya kadi nyekundu. Lakini kama Yanga wangekuwa wachezaji wote 11 wapo, mimi naamini kabisa Azamu angefungwa. Lakini tupokuwa pungufu, ina maana mchezaji mmoja Azamu anatembea peke yake. Na hata alipokuja kipindi cha pili, muda mwingi walikuwa wanalala. Kama ilivyokuwa wanafanya Simba juzi walipofungwa goli moja, muda mwingi sana wanalala. Lakini hata kama tulikuwa pungufu, lazima niwapongeze Azamu kwa kazi kubwa ambayo walioifanya kuifunga timu ngumu barani Afrika. Na wapa hongera uongozi wa Azamu pamoja na makocha wao wote. Unaona bwana? Sasa kwa maana hiyo Simba wajitahidi, sababu wanaumia sana. Ndio maana hata jana walipata nafasi ya kushangilia na wao wanajidumbukiza kule kwenye Azamu. Kule kote ni kukwama tu.
Makonde, kama mwamuzi atasimama kwenye sheria 17 za mpira kwa dakika zote 90, wengi wanazungumza kuwa Young Africans ina uwezo wa kuhukumiwa zaidi ya kosa moja kwa sababu ya makosa ambayo wanafanya uwanjani. Maamuzi ya waamuzi yanaonekana kuegamia zaidi kwa upande wa Young Africans kuliko klabu nyingine. Nimemsikia mwalimu Yanga mara baada ya mechi kumalizika akimlaumu Arajiga kutokana na kadi aliyoitoa. Vivyo hivyo pia kwa Miguel Gamondi, naye alilaumu kwamba kosa lile liliwahi kutokea kwenye mechi dhidi ya Simba Sports, lakini ilitoka kadi ya njano na si nyekundu. Hili wewe unalitazama vipi?
Mimi kwa kusema ukweli siwezi kumlaumu refa. Yule Mohamed Arajiga kwanza ni refa mzuri katika ukanda wa bara la Afrika. Pia ana beji ya FIFA. Na ile beji ya FIFA amepewa na FIFA wenyewe, hajapewa na TFF wala CAF. Sasa swala la kusema yule refa amefanya makosa, unajua mtu unapoharibikiwa jambo lolote lazima utaongea. Lakini kwa mimi binafsi mechi ya juzi Simba yule kocha amechezesha vizuri.
Arefa sasa siko
Refa yule refa Mohamed Arajiga.
kufungwa ndio hivyo kuliko.
Mambo ya kufungwa hayo, mambo ya kufungwa hayo. Sasa kwa maana hiyo yule refa hana tatizo lolote. Kwanza amechezesha vizuri na ile kadi ni sahihi kwa sababu si alimshika bega. Akapewa kadi nyekundu, ni sahihi, ile kadi haina tatizo. Na ninachozidi kusisitiza, marefa wetu wa Tanzania ni marefa wazuri, hawana matatizo. Hata kama Yanga tumefungwa, hatujafungwa kwa ajili ya refa. Ile ni sheria, sheria ikishapangwa unapewa kadi. Sasa refa ipo vizuri, siwezi kusema refa alifanya hivi alifanya hivi. Yaani hao wanaoongea ni maumivu tu ya kufungwa, lakini refa yupo safi. Kwa sababu hawa marefa kwanza wana elimu ya urefa. Na sisi tunaopiga kelele hatuna elimu ya urefa. Ina maana inabidi tuheshimu elimu ya watu ambao wamesoma. Sisi hatuna elimu. Wale marefa wamesoma na wazungu wakawapa zile beji za FIFA.
Kwa hata wazee wa Simba walipaswa kuheshimu maamuzi ya refa.
Unajua sio wazee tu, unajua mashabiki wengi wa Simba wameshachanganyikiwa kwa sababu miaka 4 unafungwa lazima uwe taila. Kwa sababu unafungwa mara ya kwanza. Yaani mtoto alianza form 1, mimi mwanangu ameanza form 1, form 2, form 3, form 4 mwakani anamaliza. Miaka 4 mtoto amaliza shule, Simba hajawahi kumfunga Yanga.
Lakini sasa hujamfunga mara 4 kwenye misimu minne.
Funga mara 4 kwenye msimu mmoja na huu msimu pia.
Form 4 ni miaka 4 na Simba amefungwa mara 4. Ni sawa tu, zote si 4.
Okay.
Au kuna different yoyote?
Nikajua ndani ya misimu minne umemfunga
4 tu ni form 4 hiyo hiyo. Form 4 ni 4, Simba amefungwa 4. Lazima wachanganyikiwe.
Na walikuwa mabingwa mara 4.
Na walikuwa mabingwa mara 4, hata kama ubingwa wenyewe ulikuwa ni bonanza, kwa sababu kombe ambao wamechukua Simba mara 4 ilikuwa halina pesa. Voda walijiondoa. Lile ilikuwa kama bonanza tu, watoto wacheza barabarani, hatuwezi kuhesabia.